Nayo kwa mara ya kwanza jamii ya Wasomali imefanya maonyesho ya kitamaduni na biashara ya jamii ya Kisomali katika makavazi ya kitaifa ya Nairobi. Mwanahabari wetu Aisha Seif alikuwepo, hapa taarifa yake.
Ni siku ya pili ya maonyesho ya kitamaduni na biashara ya jamii ya Wasomali hapa jijini Nairobi. Ni maonyesho si ya vyakula tu, bali tamasha za densi na kadhalika. Watu wa jamii hii ya Wasomali hawakuachwa nyuma katika maonyesho haya, wakieleza furaha yao ya kujionea mengi kuhusu tamaduni zao.
Today I'm part of henna artist wenye wanapaka henna hapa. Tumepaka watu wamekuja hii cultural event na I'm happy part of this cultural event.
Mkurugenzi wa kampuni ya Smiley Media Events, Ahmed Mohamed, ambaye pia ni miongoni mwa washirika waliotayarisha maonyesho haya, amesema kuwa lengo kuu ni kuhifadhi na kusherehekea tamaduni za jamii ya Kisomali na kukuza umoja katika jamii.
Well, this Somali Cultural Festival is about bringing together every community across Kenya. It's about demystifying and debunking the myth around the Somali culture.
Our experience with the Somali community has been on business, on investments, and also has been on celebrating their culture and the seriousness in which they bring into the market. As you all know, they are a big anchor community that is currently investing very heavily in the country.
We are very happy this event has been a success, Somali Eid and Festival and Business Expo. We are very appreciative to National Museums of Kenya for giving us the place to celebrate culture and heritage. And we thank all our sponsors for coming on board.
Hafla hii ya siku mbili iliandaliwa katika makavazi ya kitaifa jijini Nairobi. Hii leo ikiwa ni siku ya pili ya maonyesho yao ya kitamaduni na biashara katika makavazi ya jijini Nairobi, wanaendelea kuonyesha umaarufu wao si hapa tu nchini bali kote duniani. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Aisha Seif.